Kwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo chake michezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, siku ya jana Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kuendelea, Azam akiwa nyumbani kikanuni akimkaribisha Young Africans. Dakika 90 zinatamatika suluhu ya bila kufungana, mpira unamalizika nyau nyau. Young Africans bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara anaangusha alama mbili. Nipo na Shehe Mkono. Shehe Mkono, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sifa zake zimwende yeye. Kwangu mimi mechi jana nimeiona, na katika mechi mimi waga naangaliaga ni mechi ya Yanga na Azam, Yanga na Simba au Yanga acheze mashindano ya kimataifa. Hizo mimi ndio waga napendaga sana kukaa Yanga kumwangalia kwa sababu najua anapata kitu ambacho kile ambacho mimi ninachokihitaji. Unajua uzuri wake, sisi mashabiki wa Simba tuna haki ya kukosoa na kukosolewa. Wenzetu upande wa pili wale wana haki ya kusifia. Yaani haki ya kukosoa wale hawana. Na ukitaka kulijua hilo, rudi kwenye mchezo wa jana. Mchezo wa jana ukiangalia, Azam alikuwa na nafasi kubwa sana kushinda ile mechi. Lakini wao kabla ya kumlaumu bosi wao injinia kwa kufanya sajili mbovu, wanakwenda kuwalalamikia marefali. Kwangu mimi
Mkono, Young Africans safari hii wamefanya usajili mbovu.
usajili mbovu, wachezaji wa dirisha kubwa wote wameingia pale na wote wameondoka. Kuna mtu anajaji. Haji Manara amejaji akaonekana Haji Manara mpumbavu, lakini Haji Manara akawajibu, siongei na watu ambao wasio bale. Kwa hiyo alimaanisha kabisa aongee na watu watoto wadogo. Kwa hiyo ukiangalia wale ambao wanadili na media wale wengi wengi hawajabalee. Kwa hiyo mimi pia naungana na Haji Manara, kweli Haji Manara anajua mpira kuliko watu wa Yanga wote. Kwa hiyo jana pale walitakiwa mashabiki wa Yanga watoke hadharani wamlaumu injinia na sio marefali. Kwangu mimi marefali wa jana ndio marefali bora ambao hawajawahi kutokea ndani ya nchi hii. Kwangu mimi marefali wa jana, ile seti ya waamuzi ile wanne wale, yani mshika kibendera namba 1, mshika kibendera namba 2 na yule refali wa katikati, wale ndio marefali bora kwa msimu huu kuliko wote waliopita.
Wamesimamia sheria kwa ipasavyo.
Wamesimamia sheria. Hivi nikuulize swali, penati ile ambayo wanalalamikia Yanga na penati alonyimwa Idinado mataifa Afrika na Morocco, ipi penati sahihi? Wewe nikuulize wewe.
Zote sio sahihi, ndio maana zimekataliwa.
Zote?
Sio sahihi, ndio maana
Sasa wewe kwa nini mshabiki utoke hadharani uende ukaidai penati ambayo unaona kabisa penati yenyewe ni penati nyepesi mno? Yaani wewe uende ukacheza na National upewe penati kama ile? Uende ukacheza na Mamelodi Sundowns uende ukapewe penati kama ile? Mamelodi walikataa goli limeingia kabisa na watu wamekataa, ukapewe penati kama ile? Wale marefali ndo marefali sahihi ambao wanapaswa kuchezesha hii ligi. Na kwa staili wakienda hivi, yani wale marefali mpeleto utapiga hatua. Yaani atafika ifike stage Simba na Yanga walalamike. Wakishafika Simba na Yanga kulalamika, lazima utasajili timu iliyokuwa bora ya kuleta ya kuleta ushindani wa kutosha. Lakini kwangu mimi nikiangalia approach jana ya Azam, Azam jana waliwini mechi, ila tu jana Ibenge alikosea kitu kimoja tu, kumuingiza yule forward wake yule. Yule forward ndo ameenda kuwapa uhuru Yanga. Sababu hata ukiangalia alikuwa anapoteza sana mipira, lakini Azam jana walikuwa very compact, yani kuanzia goalkeeper, midfield, full back, mawinga, washambuliaji wote walikuwa bora sana. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kabla ya kulaumu penalti, wajiulize wamepiga shoot on target ngapi?
Wamepiga shoot on target moja.
Moja. Sasa timu kubwa kama Yanga kupiga shoot on target moja ni tatizo. Na ndio maana nimesema wale wapo kwa ajili ya kusifia, sio kukosoa. Yani wale wote, yani ukishamtoa engineer pale bosi wao, wale wa chini wote, yani kuanzia makamu mwenyekiti kuja mpaka chini wote, wale hawaruhusiwi kukosoa. Na ndio maana Manara aishaye kusema watu wenye akili ni wawili, babake Manara na Jakaya Kikwete. Hata jana ukiangalia wale wote mashabiki wa Yanga pale, kuna mtu ambaye amemgusa engineer?
Wote wanalia na leo na uamuzi.
Wote wanalia. Sasa huwezi kulia na refa na kati engineer amekusajilia wachezaji wabovu. Wachezaji walioingia dirisha kubwa wote 90% wote wamefeli. Waandishi wa habari wote wanashindwa kuliongea hili. Ansi Rafaeli anashindwa kuliongea hili. Chuma cha Mjerumani anashindwa kuliongea hili. Dominic Salamba anashindwa kuliongea hili. Si umeelewa vizuri? Sasa kama hawa Mchome Mapovu anashindwa kuliongea hili. Umeelewa sio vizuri? Kisa nini? Tayari walishapewa futari na mzee wangu mzee Saidi. Wanashindwa kuliongea hili kuwa engineer ndo kaifelisha Yanga. Hakuna mtu mwingine.
Lakini mpaka hivi sasa Young Africans bado wanaongoza.
Wanaongoza kwa magumashi. Yaani kuhalisia mpaka leo Yanga atakiwa Simba awe juu zaidi hata pointi 6.
Si umeelewa vizuri? Akationa ilia penati, angalia Zanzibar. Wakati ona ilia penati, angalia Namungo. Wakati ona ilia penati, kwa nini mechi ya Tanzania Prison itoke Mbeya ije kucheza Dodoma na angalia Azam alicheza pale? Maana yake nini? Maana yake ni kutaka Yanga awe ashinde mechi kirahisi. Yaani uongozi wa juu wa Yanga wote ushajua kuwa timu hawana. Lakini wa kutoka kuongea nani? Anayeweza kuongea ni mmoja tu, ni Haji Sunday Manara. Wengine wote ukiongea, hata wewe mwandishi wa habari ukisema ongei pale klabuni kwao wewe ukanyagi. Sasa timu haiko hivyo. Ile timu ya watu, wewe umekosea, unatakiwa ukae pembeni, yani aje mwingine. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hawa waandishi wa habari, mimi bado nitaendelea
Mkono vipi dirisha dogo Young Africans waliofanya sajili mpaka hivi sasa unazionaje?
Hakuna mchezaji wa maana. Alani Okello na Faridi Musa, Faridi Musa mzuri kuliko Alani Okello. Yaani Alani Okello yule utamwona mechi na Polisi. Yule utamwona mechi labda na Mashujaa Tawi. Tawi. Si umeelewa vizuri eh? Kuna chapa GSM kule. Lakini Alani Okello huwezi kumuona mechi na Azamu. Huwezi kumuona mechi na Simba. Sio yani si umeelewa vizuri? Na hata mechi ya Tabora huwezi kumuona Alani Okello. Ni mchezaji wa kawaida sana. Yaani Alani Okello hata na mimi hapa nikifanya mazoezi ndani ya mwezi mmoja mimi ni bora kuliko Alani Okello.
Na Shemkono.
Sijui yani si umeelewa vizuri?
Sabo wa Young Africans.
Sijui umeelewa vizuri? Mule hakuna mchezaji hawezi kuwa Alani Okello. Ligi ya Uganda ni ligi ndogo sana. Umeelewa sio vizuri? Lakini hawa mashabiki wote wamejificha kwenye marefari. Wanashindwa kumwambia engineer, bwana wewe umetuingiza chaka, umetupiga. Umekula hela zetu, hawa wachezaji uliotuletea hawa wachezaji sio. Wewe unajua wachezaji 7 wale walioondoka wa Yanga, wale gharama yake bei gani? Sketi ya hasara klabu yule. Wachezaji 7 tena wakubwa professional, alipokuja hapa kila mtu alikuwa anawasifia.
Wakina Celestine Ekua.
Umeelewa sio vizuri? Lakini mwisho wa siku wachezaji wote wameshindwa kudeliver ndani ya Yanga. Akatoka dirisha dogo, akaenda kumchukua Mwanengo. Sasa wewe Mwanengo kweli yani wewe unamchukua Mwanengo sawa sawa eh? Unamwacha mtu kama Gwede. Hivi kweli wewe unakuingia akilini?
Inafikirisha.
Inafikirisha kweli? Mashabiki wa Yanga ongeeni hili, msijifiche kwenye upande wa marefari. Umeelewa bwana? Msijifiche katika upande wa marefari, injinia ndo kawauza. Umeelewa sio vizuri?
Nakupata.
Hapa kulaumiwa ni injinia, sio marefari. Kama marefari Simba wenyewe wamepata hasara kupitia hao marefari. Yaani wewe ukacheza na National dakika ya 91 zimeongezwa dakika 2 upewe penalti kama ile.
Na watu wanalalamika uamuzi wa jana dakika mbili ndogo.
Wamepiga ule mpira jana hujasimama. Na hata ukiuangalia jana Yanga ndo wamecheza rafu nyingi sana. Kama marefari jana,
Refari aliongeza muda mdogo.
mpira hujasimama. Yaani dakika zinaongezwa nyingi kutokana na mazingira ya mechi. Umeelewa tu vizuri eh? Kama mechi ya Simba na Dodoma unaona kabisa Dodoma wanalala. Adibanda anapandishwa kwenye machela ya wagonjwa, Abdulbanda anashuka. Jana kuna mtu kalala pale. Lakini Yanga jana ndo timu ambayo imeongoza kucheza rafu kuliko timu yoyote. Je, refa angekuwa haki yule nani yule Baka angemaliza mechi? Jibu hapana, asingemaliza mechi. Kwa hiyo hapa mashabiki wa Yanga waje kwetu. Sisi mashabiki wa Simba huku, umeona huku? Sisi huku tuna uhuru wa kukosoa. Yaani sisi huku
Mashabiki wa Yanga waje kwenu kufanya nini?
waje kwetu kukosoa. Yaani timu inapokwenda mlama na kama kiongozi amesajili vibovu, wewe unatakiwa uongee. Umeelewa sio vizuri? Sasa kama wewe uongee, ile timu haiwezi kujengeka kwa sababu ile timu sasa hivi ni timu ya mtu mmoja, ile timu ni kama timu ya kifalume. Yaani inatoka kwa jomba, inakuja kwa shangazi, inakuja kwa mpwa. Kwa mashabiki wa Yanga ndio wakati sasa wa kuinusuru nini? Timu yao. Wewe unamtoa Gwede unaenda kumsajili Mwanengo. Yaani wewe Alani Okello kumweka na Faridi Musa. Faridi Musa mzuri kuliko Alani Okello. Si umeelewa vizuri? Yule Depo anashinda kwenye mechi ndogo. Mechi kubwa kama Simba hata shoot on target hawezi kupiga. Umeelewa sio?
Mchezaji wa mechi ndogo.
Mchezaji wa kawaida sana. Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja. Umemwona Jemedari Saidi? Jemedari Saidi. Ukimchukua Jemedari Saidi na sijajua Jemedari alikuwa anacheza yani option ipi. Si umeelewa vizuri? Lakini ukimweka Jemedari Saidi na Depo. Sawa, kama Jemedari Saidi anafanya mazoezi kabisa, Jemedari Saidi mchezaji. Depo hakuna mchezaji. Yule sio mchezaji, ila mashabiki wanashindwa kuongea ukweli. Kisa nini? Futari.
Lakini Young Africans tunaiona katika Mechi nyingine na perform vizuri.
Mechi gani ameperform Yanga msimu huu? Mechi kubwa ipi? We mwandishi, mimi najua wewe pia unaogopa kuongea ukweli kwa sababu pale hautokanyaga. Yaani tatizo la Yanga ukiongea ukweli pale ukanyagi.